Na visa vya wanasiasa kuzua rabsha katika mikutano ya hadhara vinaonekana kuwa chanzo cha uhasama wa kisiasa kila uchaguzi mkuu unapokaribia. Kisa cha hivi majuzi ambapo wanasiasa walirushiana makonde hadharani kinakashifiwa na wadau mbalimbali katika kaunti ya Kisii. Na kama anavyotusimulia mwanahabari wetu Crispin Otieno, wito unazidi kutolewa kwa viongozi kote nchini kusitisha siasa za mapema ili kuzuia machafuko ya baada ya uchaguzi.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika mazishi ya babake naibu wa gavana kaunti ya Kisii Joash Maangi, wanasiasa wakiamua kusuluhisha tofauti zao mbele ya hadhira kutokana na msimamo wao wa kisiasa. Tukio hili likionekana kuwaghadhabisha wengi katika kaunti ya Kisii, kwani siasa katika hafla za mazishi zinaonekana kukita mizizi na mwishowe kusababisha fujo.
Tumeona matanga tukiwa na watu wengine wanakuja kwa matanga wakibeba vijana wengi na pikipiki. Sasa tunashindwa matanga watu wanaenda kucelebrate kwa matanga, kwani matanga ni political rally ama ni matanga ni pahali ambayo tunapeleka our condolences to the bereaved family.
Visa hivyo vikionekana kuwakera wazee wa jamii ya Bagusii, kwani ni kinyume katika jamii.
Politics completely from burial ceremonies. Stop hired youths to burial meetings to cause chaos. Stop heckling speakers and also praising others by youths. Stop any political campaigns in funerals.
Baadhi ya wenyeji kaunti ya Kisii wanashikilia kwamba uhasama unaoshuhudiwa kwa sasa unasababishwa na kampeni za mapema na uchaguzi mkuu pamoja na siasa za BBI.
Kuna shida katika hii nchi yetu na imeletwa na wanasiasa, na hii shida imeanza na mambo ya early campaigns na mambo ya BBI.
Kuna kitu tunasema kwamba tuko na freedom of speech. Freedom ni sawa ikiwa katika constitution, lakini kuna nyingine lazima kuna rights za watu wengine ambazo zinastahili kuwa respected. Tukianza kufufua the cases ambazo zilikuwa 207 ambayo iliweza kuleta majanga kubwa sana, itakuwa ni shida kwetu kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi mkuu.
Wakati tunapata viongozi wanapigana, vijana je, watafanya nini? Tunataka kuhamasisha vijana wasitumike vibaya. Vijana wanafaa kukua katika meza kubwa, meza kubwa ile ambayo inaenda ku make decisions.
Sisi kama vijana ambao tuna grow hizi, ingekuwa tukue kielelezo katika jamii. Sisi ndio tunafaa kuwa viongozi ambao tunapatiana kielelezo katika jamii, ili na sisi watu watakapotuangalia waweze kuona ya kwamba sisi ni viongozi ambao ni wa manufaa.
Yote 9, 10, licha ya uwepo wa janga la korona, mikutano ya kisiasa ingali inahudhuriwa na halaiki ya watu wasiozingatia masharti ya Wizara ya Afya wakiongozwa na wanasiasa.
Wao viongozi wenyewe, kuna COVID-19, tunaona more than 5,000 people gathered, hakuna mask, hakuna sanitizer, hakuna chochote. Ni kama COVID-19 ilikufa 2021, 2020 haikuvuka 2021.
Naam, ikiwa ni takriban miezi 19 kabla ya taifa kuandaa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, washikadau mbalimbali katika kaunti ya Kisii wameelezea wasiwasi wao kutokana na jinsi joto la kisiasa linazidi kushuhudiwa kote nchini. Wanasema kwamba iwapo hatua madhubuti haitachukuliwa, basi taifa hili huenda likaingia katika machafuko kama ilivyoshuhudiwa mwaka wa 2007. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.